Toka uchawi hadi imani ya kweli. Shuhuda ya dada Sangneo Kim kutoka Korea. Niliolewa katika umri wa miaka 19 na ndugu wa mme wangu walikuwa ni fukara. Tokea hapo sikuwahi kuwa na utajiri wala kamwe sikupendwa na mume wangu. Niliwaonea wivu wanawake wale walio na upendo kwa wanaume zao. Ndugu wa mme wangu waliamini miungu wa milimani na baba mkwe wangu alikuwa ni mpiga ramli. Mume wangu aliandikishwa kwenye jeshi siku 3 baada ya ndoa yetu, na shemeji yangu alipata wazimu katika umri wa miaka 22. Zaidi ya hayo, wanawake walikuwa wananitenga. Mama mkwe alipata upofu wa macho kati ya umri wa miaka 50. Nyakati hizo zilikuwa ni balaa na huzuni ilinikumba. Kwa kuwa sikuwa na kisomo wala uzuri wa sura, hata akili ya maendeleo au hodari, nilifikiria huo ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Mama mkwe alihitaji upasuaji, lakini sikuweza kumpeleka hospitalini na sikuhangaika kumtafutia dawa. Nilitumaini kwamba angeendelea kuugua na punde angefariki. Sasa ni umri wa miaka 54 na mama mkwe wangu alikwisha fariki miaka 2 iliyopita. Upo usemi usemao, ni nuksi kumzika mtu aliyekufa na mto wake ndani ya jeneza lake. Na sikuelewa juu ya hilo, hivyo nilimzika mama mkwe wangu na mto wake wa kulalia ndani ya jeneza alimozikwa. Tokea hapo alinitokea ndotoni na nasikitika kuweka mto wake ndani ya jeneza. Na nilikuwa mkali sana kwake wakati wa uhai wake. Watu wengi huwa ni kwa wake zao, lakini mimi sikujizuia kumnyanyasa. Niliteseka kwa ndoto na dhamira ilinichoma. Nina mtoto mmoja wa kiume na wane wa kike. Nilihofu juu ya jambo baya lingeweza kumpata mwanangu wa kiume. Nilikwenda kwa wauguzi na kwenye mahema kusujudu bila kikomo na kuhisi kuweza kupata ahueni, lakini haikuwa suluhisho. Nilihisi kuchukua hatua ya kukatisha maisha yangu ili kukwepa dhamira yangu. Kama nisingempata Yesu wala kukombolewa leo hii nisingekuwa hai. Siku moja nilikimbia nyumba yangu na kwenda kuishi na watoto wangu wa kike. Na ndipo nilipoweza kupumzika na kunywa dawa za miti shamba. Na hii ndiyo njia ya Mungu aliyonionyesha katika maisha yangu. Moja kati ya watoto wangu wa kike ameokoka na alimwalika mke wa mchungaji wake kwa ajili yangu. Alikuja na baadhi ya wanawake wengine kuzungumza nami. Sikujua chochote juu ya Mungu, lakini waliponieleza kwamba Yesu alipokwisha zibeba dhambi zangu zote, niliamua kuamini maneno ya Yesu. Nilikuwa nikiwaeleza binti zangu wasiende kanisani kwa sababu wangeweza kuleta nuksi kwa kuleta miungu wawili chini ya dari moja. Lakini nilifikia saa mke wa mchungaji aliniambia kwamba watu wote huzaliwa wakiwa wenye dhambi, lakini Mungu amekwisha zichukua dhambi hizo zote kwa kupitia Yesu, na hatutoweza kuwa wenye dhambi ikiwa tutamwamini Yesu. Hivyo nilianza kuhudhuria kanisani mara kwa mara na kujaribu kusikiliza neno la Mungu, lakini sikuweza kuelewa. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, maneno ya Mungu yalianza kuleta maana kwangu. Niligundua kwamba nilizaliwa kwenye dhambi na sina msaada wa kutoka. Pia niligundua kwamba mawazo ya uovu akilini mwangu yalikuwa ni dhambi mbele ya Mungu.